Comedian Coy Mzungu siku ya Jumamosi ya Februari 25, 2023 atapanda ulingoni kupambana na mkali wenu mchekeshaji mwenzake huyo, ambapo atakuwa na pambano la utangulizi katika siku ambayo atakuwa anapigwa mapambano ya michezo tofauti tofauti ikiwemo kickbox pamoja na boxing pale Azura Beach. Kuelekea pambano hilo dhidi ya mkali wenu, Coy Mzungu ameongea na waandishi wa habari leo, lakini kubwa ni tambo na kelele zake. Anakwambia mazoezi mengi, ngumi kidogo.
Kama kawaida waandishi wa habari waga wasalimii kwa sababu hawatojibu. Mimi kwa majina naitwa Conrad Kennedy Coy almaarufu as Coy Mzungu. Sasa kwa bahati nzuri au mbaya, watu wananifahamu mimi kama mtu mmoja ambaye sipendi sana ugomvi. Alafu pia nafanya kazi ya ucheshi. Yaani unajua huwezi kuwa stand up comedian alafu ukawa ni mtu mkorofi mkorofi tu. Yaani mi lengo langu ni watu wafurahi, waweze kuenjoy maisha yawe kuwa mazuri, waone perception nyingine kwenye maisha. Lakini hiyo haizuii kwamba nina self defense. Yaani ninaweza kujilinda na hatari yoyote inaweza kujitokeza mbele yangu. Sasa kwa kujilinda na hatari, kuna mazoezi nafanya, kuna vitu ambavyo najifunza kwa ajili ya kujilinda na ile hatari ambayo inaweza katokea kama binadamu na maisha na mambo mengi. Sasa kwa bahati mbaya, hivi karibuni kumekuwa na maneno mengi sana mtandaoni mpaka yakazua kuonekana kama vile ni kiki fulani, yani kama tunatafuta trending fulani, kitu ambacho si kweli. Mkali wenu ameniattack sana. Mimi nilipata interview fulani hivi nikaongea, lakini sikumtukana mkali wenu, niliongea kawaida tu. Nilisema kwamba yule sio mpiganaji, mchekeshaji kama mimi nilivyo, lakini pia ni mpiga kelele Instagram. Sasa nadhani hiyo kauli ya mpiga kelele Instagram ilimtrigger tofauti kiasi ya kwamba yeye akalipuka sana na kuongea mambo mengi sana mtandao wa kijamii na kufanya interview nyingi sana ambazo sikuweza kumjibu hata moja. Na lengo la kutokumjibu ni kwamba mimi nilikuwa naepushia shari ili mambo yaishe, isiwe story ndefu, sionekana kama tunatafuta kiki kwenye swala hilo. Lakini kwa bahati mbaya sana jamaa ameendelea kupush zaidi mpaka ameingia very physical. Juzi kati ameniattack Sinza. Ghafla tu ameniattack, nataka ugomvi, kataka kupigana. Yaani ugomvi wa Kiswahili ule wa mtaani sana. Kwa hiyo mimi mwisho wa siku nikaona sio jambo ambalo mimi, yani sio lifestyle yangu. Mimi sio mtu wa kwenda mtaani kwanza kupigana, kwenda mtaani kwanza kunjana. Hata kama niko vizuri kimazoezi, siwezi kuwa nafanya hii kama vile sehemu ya kushow off mtaani. Nikamwambia bwana, mimi sitaki kupigana na wewe kipumbavu. Kama unaweza tafuta mtu. Kama unajiamini kama unaweza kupigana kweli. Mimi nilisema uwezi, wewe unaona unaweza, mtafute mtu atuweke ulingoni. Siku hizi ngumi ni biashara, siku hizi ngumi ni kazi. Watu wanapigana ili kuingiza kipato, watu wanapigana wanalea familia zao. Kwa nini sisi tuanze kupigana mtaani? Kwa nini tuanze kukunjana kurushiana maneno Instagram? Wanaume kuna namna wanamalizaga mambo live. Yaani mnakutana, mnamaliza, inaishia hapo. Na wala hamchukiani kwa hilo. Kwa bahati nzuri sana kukawa na brother yangu hapa Abduli ambaye nimemfahamu kwa muda kidogo. Alivyoona hili swala linaendelea akaniuliza, bwana vipi? Uko tayari niwaandalie ulingo? Sababu mimi naandaa mapambano. Kama mko tayari niwaingize kwenye mapambano haya ambayo yanafanyika tarehe 25. Kwa bahati nzuri sana, nasema bahati nzuri, mkali wenu naye alikuwa tayari kuingia ulingoni, kitu ambacho ni kosa sana kwake. Yaani changamoto ni kwamba alifurahia swala la kwamba kuna ulingo umeandaliwa, hajui kaandaliwa kifo. Yaani ninasikitika sana kwamba kafurahia kifo chake. Yaani ni jambo ambalo kidogo mimi linanisikitisha. Lakini sasa kwa vile kakubali, haina haja. Inabidi tuingie ulingoni. Tarehe 25 mimi jamani siendi, wanasema eti mnaenda kupambana. Mimi siendi kupambana. Sioni cha kupambania. Unapambania nini? Kelele hizi za Instagram. Mimi naenda kumpiga mkali wenu, ambacho ni kitu ambacho sitaki kujustify sana, sije kuonekana kwamba anaongea ili ya trend. Bro, mimi siongei ili ni trend. Nasema hivi, tarehe 25. Tarehe 25 mkali wenu kayakanyaga. Yaani nataka nimuoneshe kwamba yale makelele yalikuwa naongea sijui na nini vyote tuvisum up kwenye dakika chache sana. Pambano moja, nadhani dakika za kwanza zile tatu, sidhani kama atalast zile dakika tatu za kwanza. Sina uhakika, lakini sidhani, sina uhakika kama atalast dakika tatu za kwanza. Kwa mimi ninachosema hivi, mkali wenu amelikanyaga, mkali wenu kajichanganya, mkali wenu amefikia hatua ambayo kwenye maisha yake yawezekana akabadilisha career sasa. Na unajua ni mtoto wa Nabii Mkuu, eh? Sasa nampeleka kwenye maombi kamili. Yaani baada ya kichapo hiki mkali wenu anakuwa mwana maombi. Yaani anaenda kujiunga kanisani, kuna kile kikundi cha maombi kile ambacho hakitoki nje, kipogo tu ndani mule ndani.
Ndio ninachoenda kumfanya mkali wenu, nambadilisha karia kabisa, aache kulopoka lopoka akaongea na Mungu wake. Akipona lakini kwenye pambano. Kwa hiyo mimi tarehe 25 niko tayari sana. Uzuri ni kwamba nimekuwa nafanya mazoezi. Yaani sio kwamba eti mimi nimeanza mazoezi kwa sababu ya mkali wenu kusema kwamba niko tayari kupambana mimi. Mimi nimekuwa nafanya mazoezi, imekuwa ni desturi yangu. Na sasa hivi nataka kumuonesha kwamba mazoezi hayafanyi kwa sababu unaenda kwenye pambano. Mazoezi yanatakiwa kuwa pati ya maisha yako. Usije ukajichanganya ukafanya mazoezi eti naenda kwenye pambano ukafanya mazoezi. Mimi nafanya mazoezi kwa sababu ni pati ya maisha yangu na naenda kupambana na mkali, kumpiga mkali, samahani, siende kupambana na mkali, naenda kupiga mkali.
Kwa majina naitwa Abdul Ali Salim, ni mkurugenzi na ni mwalimu kutoka Five Heroes Fitness Club Limited au Five Heroes Martial Art Club ambayo ipo karibu na makao makuu ya JKT hapa Zura Beach Club. Leo tuko na jambo muhimu sana. Nimeona kuna ndugu zetu wawili wamekuwa na ishu zao za sintofahamu, sitaki kuingilia maisha yao kwa sababu sio mambo yangu, ila nimeona na masuala yao ya tayari wapo kiugomvi zaidi. Sasa nikaona mimi tayari nina pambano na hawa jamaa tayari wako tayari kupigana. Kwa nini nisi sponsor, nisiwe sehemu ya kuwa sponsor wao wapigane kwa faida kuliko kupigana kuchezea nguvu ambazo zinaweza kuwaletea riziki. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kusainishana mkataba kati yangu mimi na Coy ambaye atapigana na mkali wenu. Hawa jamaa wamekuwa na mambo yao chini chini kwa muda mrefu, lakini mimi nikaona hii fursa niitumie kwa sababu nina mashindano, nipate kuwa sponsor wapigane kwa kutengeneza maisha, sio wanapigana kwa kuchezea nguvu. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kusaini mkataba na Coy, na yeye mwenyewe kwenye mkataba wangu nadhani alishausoma, na mkali wenu pia nilishampigia simu, niliongea naye, akipata nafasi atakuja kusaini mkataba kwa sababu pia akasema yuko tayari kupigana. Kwa hiyo nitasaini mkataba huu na Coy naye atausaini, nitatia na muhuri wangu wa kampuni yangu kwa ajili ya hawa watu wawili kupigana tarehe 25 ya mwezi wa pili ambao ni mwezi huu. Kwa hiyo bana Coy, tunasaini mkataba bana mbele ya vyombo vya habari, kwa hiyo watu wataona unaenda kupigana. Sasa sijui uko tayari?
Naenda kumpiga, sio naenda kupigana. Tofauti. Kuna kauli hapo haijakaa sawa.